Na udhaifu wa kila aina. Kwa nini tunajifunza somo hili? Somo hili tunajifunza ili mwamini apate kujua mamlaka aliyopewa katika kujiponya, kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa nini tunajifunza? Ili mwamini apate kujua mamlaka aliyopewa katika kujiponya, alafu kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Andiko letu la msingi limetoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alafu tumesikia somo la pili nasema kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 17 hadi wa 18, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyazungumza na wanafunzi wake kipindi cha mwisho mwisho kabisa kabla ya kuondoka hapa duniani kurejea kwa Baba yake. Akasema amewapa amri. Hebu sema amri. Sema tena amri. Kwa hiyo hapa tunaongelea habari ya uweza wa mwamini katika kuponya magonjwa yote. Kusema yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Swali langu ni hili. Hivi kweli magonjwa yote ikiwemo na lipi sasa ambao tunaona kwamba ugonjwa gani ambao ni tishio kabisa? Ugonjwa gani ambao tunaamini kwamba ni tishio kabisa? Corona. Wengine kansa, wengine Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe mfupi kidogo hapa. Gari namba T 264, T 264 BXT. Afike basi pale mbele, hilo gari lake kuna cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona haya magonjwa, lakini Biblia inasema magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa huu uweza tunaupataje? Pale ambapo unamwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema tunapewa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa nani? Wale tulioliamini jina nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu umeliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoendelea na maisha ya uamini, sasa kuna kipengele kingine ambacho kitakufanya uendelee kuwa na nguvu. Jana wakati tunatoka kwenye ibada zetu hizi za Jumamosi, nikafika pale Segerea, yule jamaa anataniana, wewe mdogo sana. Jamaa akasema udongo kwa, unajua huko wanapopatikanaga udongo. Akasema udongo kwa fulani kijiko buku. Maana wanaamini kwamba ule udongo una nguvu ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaamini kwamba udongo una nini? Una nguvu ya kuponya. Vile vile wanaamini kwamba chumvi ina nguvu ya kuponya. Wengine wanaamini ya kwamba mafuta yana nguvu ya kufanya nini? Ya kuponya. Lakini nataka nikwambie, unapomwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu anakupa uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Wa kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa huu uwezo tunaupataje? Sasa kuna kipengele ambacho nilishuhudia Musa hapa asubuhi. Aliambiwa funga siku 3. Njia mojawapo ya kupata nguvu, Bwana Yesu asifiwe, ni pale ambapo unaishi maisha ya mifungo. Jamani, kwa Mkristo unapookoka tu, yani unatakiwa kuishi maisha ya maombi ya mifungo ya kila wakati. Kufunga sio kwa lazima tu. Kufunga sio kwa sababu, yani unatakiwa uwe na maisha angalau hata kwa wiki funga mara 3. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia na idara ya wanawake wana maombi ya kufunga. Wanatafuta nini? Wanatafuta nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaposoma neno la Mungu kila wakati na kufunga na kuomba, ndipo ambapo unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata nini? Huo uwezo unao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tu unasubiri sasa wewe uactivate. Kama somo la mwenyekiti wa vijana la Jumatano akasema kwamba uweza wa Bwana katika ibada. Kulikuwepo na uwezo wa Bwana katika ibada ile, lakini wale makuhani, sijui watu gani, wale mafarisayo walikuwa hawaelewi, wengine wanachati tu hawaelewi chochote. Lakini kumbe uwezo wa Bwana ulikuwa na wasubiri wao wa take action ya kwamba hapa kuna nguvu ya Mungu, ndipo ile nguvu ya Mungu ipate kazi ya kufanya kazi katikati yao, na jina la Bwana liendelee kufanya nini? Kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tunataka kuzungumza habari ya ugonjwa. Ugonjwa ni nini hasa? Sasa kwa mujibu wa hili somo, ugonjwa ni nafsi iliyo hai inayosababisha mtu ama mmea ama mnyama kuwa katika afya mbaya. Ndio wanaita ugonjwa. Kwa mujibu wa hili somo, nimejaribu kutafuta hii maana ya kitu kinachoitwa ugonjwa. Ni nafsi iliyo hai inayosababisha mtu ama mmea ama mnyama kuwa katika afya mbaya. Pengine inaweza kuwa ni maradhi, na pengine inaweza kupelekea uhai wa huyo mtu kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni hali ya kutokuwa na nguvu, unyonge, ama ni hali ya kuwa na tabia mbaya. Mfano udhaifu wa najaza na nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelewa vizuri? Kwamba udhaifu ni hali ya kutokwa na nguvu, unyonge, ama ni hali ya kuwa na tabia mbaya. Leo kusikia watu wanakuambia, huyo udhaifu wake tunaujua. Leo kusikia hiyo? Sasa magonjwa na udhaifu, hawa wanafunzi walipewa amri ya kufanyaje? Ya kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Luka ile sura ya 4:38 mpaka 39. Hii kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 38 hadi 39, Biblia inasema akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, akamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye akaikemea ile homa, ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye hii story ambayo nimeisoma sasa hivi hapa ya mistari miwili ya kitabu cha Luka sura ya 4 ule mstari wa 38 hadi 39, tutaona mambo kama matatu ya haraka haraka ya kujifunza kwa sababu ya muda wetu huu. Umeenda sana, lakini sasa hatuna namna. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia mambo kama matatu hapa kwenye hii mistari ya Luka sura ya 4 mstari wa 38 mpaka 39. Tutaangalia jambo la kwanza ni hili hapa. Jambo la kwanza, ugonjwa ama udhaifu ni nafsi, kama nilivyokuambia, ni nafsi iliyo hai yenye uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua hatua ya kukuachia na ukabaki peke yako. Hebu angalia hii point kwamba ugonjwa ama udhaifu ni nafsi iliyo hai yenye uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua hatua ya kukuachia na ukabaki peke yako.
Mwambie hapa mama yangu Dr. Nyagwaso tueleza habari ya huu ugonjwa. Wao wanapima, si ndio mama, mnapima alafu ndani anasema tumegundua kuna bakteria, kuna vidudu fulani, lakini si viko hai vile, si ndio? Lakini mnafanyaje? Mnatumia dawa ili kuvivunja nguvu na pengine kuviua kabisa, si ndio mama? Sasa hapa tukija kibibilia huku ni shule nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyie mlipewa shule mkaelewa na namna kumtreat nani mgonjwa, lakini kiroho nako huku sasa kuna shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa jambo la kwanza lazima uelewe kwamba ugonjwa ama udhaifu wa kila aina ni kitu chenye uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa hii itakuweka katika hali, yani itakuwa katika mazingira mazuri sana ambayo itakusaidia kudili na hiki jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akishajua kwamba umemuweza, waga hana ujanja. Ila tu ndio maana shetani akimjua mtu ambaye ana maarifa ya kutosha huwa anakimbia sana. Lakini shetani akijua kwamba hauna maarifa atakutesa sana. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba lazima ujue kwamba ugonjwa ni nafsi iliyo hai yenye uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anasema akatoka katika sinagogi, katika nyumba ya Simoni, naye mkewe Simoni mamaye mkewe alikuwa ameshikwa. Hebu sema ameshikwa. Hebu sema ameshikwa. Sema ameshikwa. Utashikwaje na kitu kisichokuwa na mikono? Unashikwaje na kitu ambacho hakina mikono? Kwa hiyo hii homa ilikuwa na mikono, ilimshika yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoikemea homa ikafanyaje? Biblia inasema ikamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alishikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mnakubali kwamba ugonjwa ni nafsi iliyo hai? Yenye uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua, si ndio? Haya, tuendelee mbele. Kitabu cha Marko sura ya kwanza ule mstari wa 40 hadi 42. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka takasika. Mara ukoma wake ukamtoka. Kitatokaje kitu kisichokuwa na namna ya kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Manake homa ama ukoma ulikuwa na miguu kwenda, si ndio? Tunaelewana? Tunaelewana vizuri hapo? Tunaelewana? Haya, kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5 ule mstari wa 26 na wa 27. Yule Gehazi yule alipokuwa amechukua ile sadaka, kama mnakumbuka wasomi wa Biblia, alafu anamkuta nani? Elisha anamwambia, ehe, huu ndio wakati wa kuchukua sadaka. Ukiendelea pale. Mwisho Elisha anasema, basi sasa ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Biblia inasema baada ya kusema hivyo ukoma tayari ukamkamata na uzao wake. Maana yake ulikuwa na take action ya kufanya chochote kile ambacho kitaamuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, kumbe ugonjwa unaweza ukatumwa Alafu sasa ni mtumishi wa Mungu anasema basi ukoma wa Naamani utakushika. Maana Elisha alikuwa anajua kwamba ukoma huu unaweza ukamshika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri? Hebu tuangalie Isaya 35 mstari wa 10. Anasema hivi: na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Hebu sema zitakimbia. Sasa huzuni na kuugua vinakimbiaje kama havina miguu jamani? Tunaelewana eh? Kwamba huzuni na kuugua zitafanyaje? Zitakimbia. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo unapodili na magonjwa katika ulimwengu wa roho, elewa kwamba unadili na kitu ambacho kina uwezo wa kusikia, kina uwezo wa kuelewa na kuchukua nini. Jambo la pili ni hili hapa. Ugonjwa. Hebu sema ugonjwa.
Ni mpangaji asiyekuwa na uhalali katika mwili wako, na mwenye uhalali wa kukaa katika mwili wako ni Roho Mtakatifu peke yake. Ukielewa na hii pointi itakuweka mahali pazuri sana. Ugonjwa kama nimekuambia ni nafsi iliyo hai yenye uwezo wa kusikia na kuelewa. Sasa basi, elewa kwamba ugonjwa unapoingia kwa mtu ni mpangaji asiyekuwa na uhalali wa kuingia katika mwili wako, ila mwenye uhalali wa kuingia katika mwili wako ni nani? Ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Naona mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa shida ni kwamba ugonjwa unapoingia ndani ya huyo mtu, unamtukuzaje Mungu katika huo mwili? Ni kwamba kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho hakiwezekani. Alafu mbaya zaidi, huyo mpangaji akija anakuwekea na masharti. Anaweka na nini? Hayo nataka leo usile ugali. Wewe waambie tunataka nile chips. Ugonjwa unakushurutisha na wanakupeleka sasa, maskini wa Mungu unakuta hata hamna hata hela ya chips. Lakini ugonjwa unataka nipe chips. Ugonjwa unataka nini? Nipe nini? Alafu na leo usitoke nje. Wewe lala tu kitandani. Unaongea ugonjwa, unaongea. Leo kwa sababu unaumwa usiende kanisani, unalala. Jamani, si mnaelewa magonjwa yanapotupelekesha? Si mnaelewa? Maana yake nakupa masharti. Si hutakiwi kula chakula chenye nini? Chenye sukari. Hutakiwi kula nini? Chakula kisichokuwa na chumvi. Hiyo ni ugonjwa linakushurutisha, limekuwekea masharti. Ni kweli ukienda kwa mnyagaso pale anakuambia hebu punguza kula hivi na hivi na hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi. Ni kwa sababu ndivyo ile hali alionayo yule mtu inamsababisha hata daktari amwambie asile kitu fulani, kwa sababu tayari ugonjwa umeweka masharti. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa hivyo unakuwa hii kitu imekuweka katika mahali pazuri sana. Na jambo la tatu na la mwisho, elewa unaposhughulikia hii kitu, ugonjwa. Hebu sema ugonjwa haubembelezwi. Hebu sema haubembelezwi. Rudia tena, haubembelezwi. Ila unaondolewa kwa lugha ya nguvu. Hebu sema unaondolewa kwa lugha ya nguvu kupitia jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ugonjwa haubembelezwi. Rudie jirani yako mwambie ugonjwa haubembelezwi kutoka. Kwa sababu huyu si mpangaji, ni mpangaji ambaye hana uhalali kukaa ndani yako. Kwa hiyo hana uhalali wa kukaa. Wewe mwambie toka kwa lugha ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 8 hadi wa 11. Anasema tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ila kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Petro walielewa hii siri. Bwana Yesu asifiwe. Kina Petro walielewa hii siri pamoja na Mtume Paulo alielewa hii siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kina Petro wanakwenda hekaluni, kama mnakumbuka, alikuwepo kiwete. Hivi alikuwa ni mgonjwa, alikuwa dhaifu? Yule alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni dhaifu? Jibu, ni mgonjwa au alikuwa dhaifu? Alikuwa ni dhaifu. Sasa wakati wale watu wanapita, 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 wanaingia zile, ngoja pale kwenye ile lango, anaomba nini? Sadaka. Lakini alipofika Petro, Biblia inasema akamtazama, alipomtazama akasema, Bwana, sisi hatuna kitu, hatuna fedha wala hatuna dhahabu, ila tu kwa jina la Yesu simama na uende. Yule jamaa akasimama, kwa sababu Petro na Yohana walikuwa na uwezo wa kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Ndio maana hata Paulo anamwona yule mama kijakazi, anamwambia, oh, unachozungumza ni kama vile unanisifu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini pana, hii roho inayozungumza ni roho ya shetani, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Alipomtazama yule kijakazi akaona, akamwambia kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Paulo akasikitika akasema, kwa jina la Yesu toka na mwachie. Na wewe una jukumu la kuliambia hilo gonjwa, kwa jina la Yesu nikuachie, nitoke. Yawezekana ni kansa, yawezekana kisukari, yawezekana jambo lolote kile. Hebu liambie sasa, hautakiwi kukaa hapa, uondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ugonjwa utasikia, utatii na utakuachia. Sijajua, yawezekana una kansa, yawezekana una vidonda vya tumbo. Unatakiwa lugha yako iwe ya nguvu, yenye mamlaka ya kuliambia ugonjwa kisukari, oh malaria, sijui kansa, sijui kitu gani, kwa jina la Yesu achia, toka, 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 na utakuachia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo unapozungumza na habari kama hii, ni lazima ufike uzungumze ya kwamba nachozungumza na kitu ambacho kina uwezo wa kunisikia na kunielewa na kuchukua hatua. Ndio maana watumishi wa Mungu wanapofika mahali anasomesha kitu, anakuwa anajua anachofanya. Na mimi nataka nikwambie, pokea siri hii sasa. Katika ufalme wa Mungu una uwezo wa kufanya chochote kile ambacho Bwana anataka akifanye. Nataka nikwambie, tunakoelekea sijui mafuta yata expire, tunakoelekea udongo huu hauna nguvu, tunakoelekea sijui picha ya mtumishi haina nguvu, bali neno la Bwana ndilo litakalosimama. Biblia inatuambia kwamba mambo yote yatapita, vitu vyote vitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Napenda kuimba fadhili zako. Praise team choir. Nataka tufanye zoezi.